Hey, marafiki zangu, leo hamjambo. Nafurahi sana kwa siku ya leo na hatimaye nyote wazima kama nilivyo mzima. Mungu ni wa ajabu na ni muweza wa yote. Leo nina mada tofauti. Ningependa tusaidiane kimawazo na tuweze kushare pamoja. Jambo la leo ni kwamba ni kuhusu Africa. Jambo la leo ni kuhusu Africa. Nikisema Africa namaanisha hata uwe Nigeria, uwe wapi, yaani nchi za Africa. Sio Africa Mwafrika peke yake, hati Mkenya ama Africa, all of Africans. Bila kupoteza wakati, ndugu zanguni, Africa ni nchi nzuri na ni nchi zilizobarikiwa. Sijui kama mnanipata vizuri. Africa ni nchi nzuri ama ni nchi zenye manufaa, nchi zilizotunukiwa na Mungu. Nikisema Africa nafikiri hamjanipata kile namaanisha. Africa tuna uwezo mkubwa ama tuna utajiri mkubwa, ni vile wengine wetu hatujafafanuliwa na hatujakaa tufikirie. Wajua, ukiona nchi kama ya Amerika, Waamerika sio matajiri. Waamerika wamefanya kuiga utajiri kwetu. Unaona? Maana hata ukiangalia madawa, mtu wa kwanza kujua mambo na madawa alitoka Africa. Kama unaona ni uongo, unaweza tafuta mbinu yoyote, just Google, do whatever, you will find it and utaamini kile ninachokuambia. Ni vile sasa vifaa vile tulikuwa vinavyohitajikana kutengeneza hayo madawa nini na nini tulikuwa hatujazindua, ushaona? Lakini madawa yalitambulika kwanza Africa. Haya, mimi namaanisha hivi, Africa ni nchi zenye utajiri mkubwa kuliko hata nchi za Ulaya. Namaanisha nchi kama Amerika. We are the super power. Yaani sisi ni watu wenye dhamani. Maana hata ukiangalia gold ile yenye unajua gold, dhahabu inatoka Africa. The only super gold is from Africa. Hii nyingine inatoka sijui Ulaya, hiyo ni fake gold. Unaona? Lakini the only perfect, eh? Ikizungu bana kina mambo, sijui nimesema nini, lakini mtanisamehe, nafikiri wengine mtakuwa mmeshikanisha. The only super and perfect gold is from Africa. Wazee, kingoso tulikiiba sisi bwana, sisi mdomo chetu. Sasa nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja. Kama ingewezekana, hawa marais wa nchi za Africa, mngeweza kukaa chini, Kama nchi kama Tanzania, nchi kama Tanzania, nchi kama Uganda, nchi kama Nigeria, nchi kama Kenya, yani hizo nchi zote za Africa, nafikiri mnanielewa. Nchi zote za Africa, kama hawa marais wangeunganika pamoja, wakakaa mkutano mmoja, waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza weka Africa yote iwe kitu kimoja. Believe me you not, we will be the yani very big superpowers. Yani ingekuwa sasa wewe uwe Mkenya, uwe Mtanzania, uwe ni Muganda, uwe bora uko Africa, South Africa, unaona? Unatembelea Africa bila tatizo. Labda Amerika ndio ungekuwa unaitishwa vifaa vingi, kwa sababu ni kama dunia mbili tofauti. Two dunias tofauti, my dear. Two dunias tofauti. Ni kama mbingu na nchi. Ushaona? But usifananishe mbingu na nchi kwa dunia, lakini that's ni mfano. Hiyo ni mfano. Sasa waunganike, waongee hili jambo, na ikiwezekana waiweke hii nchi zote za Africa ziwe kitu kimoja, kitu kimoja. Yaani nakwambia tungekuwa watu, manake ukiangalia okay, kama Kenya tuko na mafuta, na hayo mafuta hata itusaidii, na hatujaanza kutumia, na hatujui tutatumia lini, eh? Na sijui kama itatumika. Unaona? Kenya tuko na gold. Unaona? Hiyo gold tujui tutatumia lini, manufaa yake itaanza kutusaidia kama Wakenya lini, hatuelewi. Unaona? Vitu kama hivyo, ingekuwa sasa Mkenya kama mambo na mafuta ingekuwa haimudhuru. Ingekuwa mtu mwenye anaumia ni Mwamerika, eh? Piga shenzi type umia. Ndio unaambiwa mgeni haje mwenyeji apone. Sasa the way mgeni anakuja ndio mwenyeji anapona. Kwa sababu wewe usimuuzie kulingana na vile unauzia Mkenya ama mwenye nchi. Unajua Mkenya ni mwenye nchi, huyo ni Mwafrika. Unaona hii sura ngumu hii? Sura blanketi hii baba, sikii, eh? Sura kama hizo. Yani we mean African, all Africans. We have to be united. So kitu ni kwamba sijui kama yani tunafaa tuunganike. Sasa kitu ni kwamba atakaye tuunganisha, watakaye tuunganisha ni kina nani ikiwa marais wetu hawezi kutuunganisha? Manake hao ndo tegemeo letu. Hao ndo wanafaa wakae chini watuambie bwana, huyu aseme wanzo wakutane. Wakutane. Wakishakutana na nani basi atakayewakutanisha? Na nani atakayeanzisha hii kitu? But mimi nasema hivi, believe me you not, miaka hata nikidedi leo, tukidedi kesho, hizi karne zetu sisi zitakapoisha, kuna wakati hata kama hatutakuwa na watoto na watoto na vitwende sijui vitwendekeze sijui vikwembekeze, watakuja kuunite this nation of Africa. They will be united, but it will be late. Yeah. Saa hizi ningekuwa kila Mwafrika anaona manufaa ya nchi. Unaona? Ingekuwa sasa tuko dunia ngapi? Mbili tofauti. Mwafrika na hiyo dunia ingine. Wajua Waamerika wanaturingia kwa sababu they are united. Wamejiunga.
Wako kitu kimwenga, kitu mwenga, yani moja. Ndio maana they are superpowers. Angalia kama Mchina, sasa Mchina yuko mbele. Ni wengi, although ni wengi, unajua China zaana ni wengi, but they know what they are doing. Sio kwamba nasema hatujui kile tunafanya, tunajua but soonest the sooner we tutakuwa the superpower, but itakuwa late. Kama tungekuwa united, tungekuwa kitu kimoja, tungeunganika, yaani hii nchi yetu ya Afrika ingekuwa ni nchi kubwa, ni nchi yenye manufaa, ni nchi yenye kona kila kitu kenye mwananchi anataka, ni kenye Mwafrika anataka, yaani Waafrika. Ingekuwa hakuna mtu anakutishia bwana wewe sijui nini nini, pale ulipo ungekuwa kuna huru. Sasa hapo ndo sasa Mwamerika angekuwa anatafuta mbinu ya sisi, yani kufanya naye deal, because wewe uniambie ndugu yangu, wewe ni super power, alafu ka inchi kenye kakakuwa super power kametoka nyuma, sasa kanataka wewe usaidizi kwako. Hebu niambie, just think about that. Yani ka kitu kadogo, think about that. How will you feel? Eh? Yani una feel good and you feel something good. You feel like wow. Wewe hebu niambie. Mase, I love Africans. I love African. Napenda wa Afrika kuliko hata Wangweso. Because we niambie kwa nini kama mzungu angekuwa ama hao watu weupe weupe angekuwa wanapenda Waafrika, kwa nini ununue rangi upe Mwafrika aje ajipake akuwe kama wewe? So wacha akuwe na rangi yake, I feel free. Alafu Afrika wengine bwana, wewe rangi yenye Mungu alikuumbia alafu uenda kuibadilisha. Look at me, I'm chocolate. Au sio? Naweza pita hapo nje nikapata watu nikarusha mstari na nikiingiza box. Na hii uwezo wangu kama mafuta bunduki. I feel yani ile Mwafrika, kuwa Mwafrika. Kuwa, so unaona hata hao wazungu wanapenda Afrika. Kwa sababu Waafrika ni watu good. Penda rangi yako. Hiyo kitu ya rangi itakuja kuongelea baadaye. Nimegusia for emergency because of something I want kila mtu aelewe what I mean. So we have to be united. Ingekuwa sasa hata gold tunauza vile tunataka, pesa zetu zingekuwa ziko na value dunia mzima. Ingekuwa sasa Wachina sasa wana compete na sisi, tuko mbele, they want to be a superpower, lakini tuko mbele. Yaani unasikianga when you lead others follow. Kizungu nacho mpaka niringe jameni, kujua usungu sio mchezo. Kujua usungu sio mchezo, mpaka ukule buku mpaka ubukue. Kujua usungu. Ngoja mwanzo kidogo nikunywe maji. Sasa ndugu zangu, that's what I was thinking, that's what I feel, eh? That's what I want to share with you. So the only thing that we have to do, I don't know what we can do, but the only way we have to look for someone who can tasema nini? Mbona kitu kizungu ni ngumu. Mtu mwenye anaweza kujitolea alafu akakuwa yeye ndio mkubwa, atafute hizi Afrika wote hao Hizi nchi za Africa aziweke pamoja, alafu waambia marais, bwana, tunataka tufanye hivi, mnaonaje? Yaani nakwambia, believe me, Africa wote we will support, lakini like hey, kura tutapiga, walai walai, kura tutapiga kuwa united. We imagine wewe ukue nchi Africa ikuwe super power, just imagine something like that, eh? Hata kama ni mimi asubuhi na mapema mpaka nipige kura, we have to be a super power, we have. Yaani wewe ukaliwe na mzungu sura nyeupe na sura yako iko nyeusi nzuri hivi yenye inaweza kukalia mzungu, Mbona think twice? Bro, nilikuwa na haya machache. Although niko na mengi ya kusema, ni vile niko na kashughuli hapa kidogo. Niko na kashughuli hapa kidogo. Sasa nimefanya niongea machache kidogo, but nikiwa na mengine tena nitaongezea, but next nataka niongee kuhusu hao wanadamu wenye wanakoroga mikorogo, sana sana wa mama, hata wanaume wako wanaanza kujipaka hata wakuwe wazungu, na wao walipewa rangi nzuri. Pana kuwa na tabia hiyo. So let me go and do something else here. Tutakutana. Kama umependa video, just comment, like, na uliza maswali pia, nitakujibu. Kama siwezi, nitatafuta mtu anisaidie. Unajua kila we are not perfect, but we try to be perfect. Okay? I think umeniunderstand. Kwa wale wamenisikiza, asanteni sana. Na kwa wale wenye nimewaboesha, poleni. Pole sana. Pole sana. Kwenye ni roho ya upole. Poleni sana. Ladies and gentlemen, have a good day. Bye. Love you.